Ongoro ndiye anayeendesha maombi.
Watapata amani.
Basi fuatilizana nasi kadri ibada hii itakavyokuwa inasonga na kuendelea.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Yesu, unaweza yote Baba.
Maana kutenda na kutimiza ni ahadi yako Baba. Nami nasema ni asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako Jehova Baba.
Tulia sasa, tulia sasa, tulia sasa, tulia sasa, tulia tu katika uwepo huo, tulia tu katika uwepo huo, tulia tu katika uwepo huo. Wewe ni Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya.
Wewe ni Mungu.
Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya.
Wewe ni Mungu.
Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya.
Tutulie kidogo tukiwa tumesimama. Ninataka kupeana maandiko mawili matatu, alafu tuombe tumalize. Ningependa kusema hivi, sote siku ya leo tumeunganishwa na kitu ambacho watu hawakipendi, wanasema ni mauti, lakini sisi tuliookoka huwa tunasema ni unyakuzi. Mama amenyakuliwa, ameenda kukaa na baba. Huzuni ipo kama wanadamu, tuna huzuni ya kwamba mmoja wetu ameondoka, lakini uzuri ni kwamba tunajua mahali ameenda, ameenda kukaa na Baba muumba mbingu na nchi.
Amina.
Tukisoma katika Mhubiri 8 mstari wa 8 ni kwamba inasema hivi: hakuna mwenye uwezo wa roho aichukue roho, wala hakuna mwenye uwezo wa kifo azuie kifo. Ikiwa Mungu amepanga, nani atazuia? Hakuna mtu atazuia. Watu wengi katika hali hii ambayo tuko leo, wengi watalalamika, watasema mama amerogwa, mama ameuawa, ni majini yamemuua. Lakini hakuna mtu wala jini wala shetani aliye na uwezo wa kuichukua roho yake. Ukiiona imeenda namna hiyo, jua Yesu amekubali iende. Haingeenda kama Yesu hataki, hata kama mchawi angefanya nini, hata kama mwanadamu angefanya nini, na Yesu hataki, haingeenda. Na ndiposa mara nyingi Biblia inatuahidi mambo mengi mazuri. Hesabu 23:23 inasema hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo, wala hakuna uganga katika nyumba ya Israeli. Yaani haturogeki. Wakati uko na Yesu haurogeki. Huyo mchawi atakuja, atarukaruka, ataweka mambo yake, lakini hutarogwa wewe, maana wewe ni nyumba ya Yakobo, na nyumba ya Yakobo hairogeki, wala hakuna uchawi ndani ya nyumba ya Yakobo.
Amina.
Sisi tuliookoka tuwe na imani ya kwamba haturogeki.
Amina.
Na ukishakuwa namna hiyo, wachia huo mganga afanye mambo yake, lakini hatafika. Wachia mchawi afanye mambo yake, lakini hatafika. Kwa sababu Warumi 8:31 inasema hivi ya kwamba ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani mwingine tena aliye juu yetu?
Amen.
Hakuna. Mungu akiwa upande wetu tu, hata mwanadamu, hata mchawi, hata shetani hana uwezo. Ayubu 1 mstari wa 9 inasema kwamba shetani aliomba ruhusa, akasema huyu Ayubu si umemfunika na wavu wako, mwache kidogo.
Amina.
Akasema nenda ukaguse mwili, lakini usiguse roho. Shetani amepewa uwezo wa kutuletea magonjwa, kutugusa miili yetu, lakini roho hawezi fika. Akigusa anachomeka. Kuwa na imani ya kwamba kilichotendeka kwa mama ni jambo ambalo Mungu mwenyewe ndiyo ameliruhusu, na ndiyo njia ambayo sote tutapitia.
Amina.
Hakuna mtu atapita na kando na hapo. Lazima sote tutalala, na siku ikifika wewe utalala, mimi nitalala. Muhimu ni kwamba tulinde wokovu na tutembee na Yesu Kristo mpaka dakika ya mwisho. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amina.
Nashukuru kwa ajili ya kipindi hicho. Omba alafu nimalizie.
Amina. Baba, Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, tunakushukuru Baba kwa ajili ya yote yaliyoweza kutendeka.
Ndiyo.
Mnasema ni asante Baba.
Asante.
Unasema kila jambo unalitenda kwa makusudio yako.
Yes.
Umekutusanya mahali hapa Baba, ulikuwa na lengo la kuweza kutukuja kuweza kukutana kama wapendwa na ndugu zako na wanao Baba Yesu, tunasema ni asante kwa ajili ya hiyo.
Ndiyo Yesu Kristo. Yes. Asante.
Mtakatifu, tunakushukuru hata kwa ajili ya yote yaliyoweza kutendeka.
Yes.
Yametendeka kwa tukiona mkono wako Baba ukitupigania katika yote.
Yes. Ndiyo.
Hatimaye tumeweza kutamatisha Baba ibada ya mwisho ya kumsindikiza mama yetu aliyeko mpendwa wa Bwana.
Yes.
Tunazidi kukushukuru hata kwa ajili ya yote Baba.
Yes.
Mipangilio yote hakika tumeona mkono wako ukiendesha jinsi ilivyokupendeza.
Ndiyo Baba. Mm.
Tazama Baba, tunazidi kunyenyekea muda huu na masaa tukisema ni asante.
Ndiyo. Yes.
Hata kwa walioachwa katika mahali hapa Baba, tunaomba amani yako ikapate kuwatawala ndani ya mioyoni mwao Baba, ukapate kuwafunika kwa kivuli chako wa Bwana.
Ndiyo. Ehe. Yes.
Wacha kila njama na mpingamizi zote za shetani zitakazo kuinuka na kujitukuza juu yao Baba, katika yote wanaenda kuyatenda, ikiwemo hata katika shughuli zao za hapa na pale.
Ah. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Mwokozi kapate kuwaficha kwa damu yako, ili wasionekane na kila aina mapepo upendako na viroho na mwili, wakawe salama katika yote ndani ya yote Baba.
Ah. Yes. Ndiyo.
Tunasema ni asante Mwokozi, nikamini umeenda kutenda na kutimiza yote, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu.
Asante. Yes. Ndiyo.
Amina.
Amina. Asante sana. Ndugu, karibu uongee kidogo. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Ibrahim Mrinzi.
Mm.
Nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Mm.
Amina.
Langu tu kuwapa pole familia.
Mm. Ndiyo.
Mungu ndiye mfariji, atawafariji.
Mm. Ndiyo.
Simameni na huyu Yesu na atazidi kuwapigania.
Mm. Mm. Mm.
Pengo ambalo limetoka hakuna mtu mwingine anaweza lilikava, ni Yesu peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mwaminini Mungu na atawatia nguvu.
Mm. Amen. Tulikuwa tumekwisha karibishwa na mama na mzee, wametukaribisha. Nauliza nyinyi mmetukaribisha? Mmetukaribisha? Mmetukaribisha?